Kitabu cha Zaburi sura ya 67 na ya 68. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa, tunaendelea na kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Karibuni sana wapendwa, siku ya leo tunaendelea na kitabu hiki cha Zaburi, kitabu chenye maneno ya hekima kweli kweli. Watu wa Bwana, na mimi naitwa Mwalimu Petro, ninakualika mahala popote ulipo uandae Biblia yako karibu, ili tunaposoma neno la Mungu na wewe pia upate nafasi ya kulihakikisha kwa kusoma kwenye karatasi zako za Biblia, ili tuendelee kuenda sawa sawa. Tusali ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu, tunakuinua na kukutukuza kwa sababu ya uaminifu wako na upendo wako. Tunaamini Bwana uko na sisi hapa, ndiyo maana tunaomba utusimamie hata tunapoenda kuanza kusoma neno lako. Tuwezeshe Mungu tupate kulielewa na tuendelee kutiwa nguvu katika hekima yako, na watu wote tuseme amen. Watu wa Bwana, karibuni sana, ambapo siku ya leo tutasoma kitabu hiki cha Zaburi sura ya 67 na ya 68, ambapo katika sura ya 67 tutaangalia juu ya sala ya taifa baada ya mavuno, na sura ya 68 tutaangalia utenzi wa sifa ya Israeli. Naam, kwa haya na mengine mengi mazuri, tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Zaburi ya 67. Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake. Njia yake ijulike duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yote. Watu na wakushukuru, Ee Mungu, watu wote na wakushukuru. Mataifa na washangilie, naam, waimbe kwa furaha, maana kwa haki utawahukumu watu na kuwaongoza mataifa walioko duniani. Watu na wakushukuru, Ee Mungu, watu wote na wakushukuru. Nchi imetoa mazao yake Mungu, Mungu wetu ametubariki. Mungu atatubariki sisi, miisho yote ya dunia itamcha yeye. Zaburi ya 68. Mungu huondoka, adui zake wakatawanyika, nao wamchukiao huukimbia uso wake. Kama moshi upeperushwavyo, ndivyo uwapeperushavyo wao; kama nte iyeyukavyo mbele ya moto, ndivyo waovu wapoteavyo usoni pa Mungu. Bali wenye haki hufurahi na kuushangilia uso wa Mungu, naam, hupiga kelele kwa furaha. Mwimbieni Mungu, lisifuni jina lake. Mtengezeeni njia ya barabara, apitaye majangwani kama mpanda farasi. Jina lake ni Yahu, shangilieni mbele zake. Baba wa yatima na mwamuzi wa wajane, Mungu katika kao lake takatifu. Mungu huwakalisha wapweke nyumbani, huwatoa wafungwa wakae hali ya kufanikiwa, bali wakaidi hukaa katika nchi kavu. Ee Mungu, ulipotoka mbele ya watu wako, ulipopita nyikani, nchi ilitetemeka. Naam, mbingu zilidondoka usoni pa Mungu, hata Sinai usoni pa Mungu, Mungu wa Israeli. Ee Mungu, ulinyesha mvua ya neema, urithi wako ulipochoka uliutia nguvu. Kabila yako ilifanya kao lake huko. Ee Mungu, kwa wema wako uliwaruzuku walioonewa. Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Wafalme wa majeshi wanakimbia, wanakimbia, na mwanamke akaye nyumbani agawa nyara. Kwa nini kulala mazizini arukapo hua, mbawa zake ziking'aa kama fedha, na manyoya yake kama dhahabu? Mwenyezi Mungu alipotawanya wafalme huko, kulinyesha theluji kama Salmoni. Ni mlima wa Mungu, mlima Bashani, ni mlima mrefu, mlima Bashani. Enyi milima mirefu, kwani kuutazama kwa wivu mlima alioutamani Mungu akae juu yake? Naam, Bwana atakaa juu yake milele. Magari ya Mungu ni 20,000, maelfu maelfu. Bwana yumo kati yao kama katika Sinai, katika patakatifu. Wewe umepaa juu, umeteka mateka, umepewa vipawa katikati ya wanadamu. Naam, hata na wakaidi, Bwana Mungu akae nao. Na ahimidiwe Bwana, siku kwa siku hutuchukulia mzigo wetu. Mungu ndiye wokovu wetu. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Naam, Mungu atakipasua kichwa cha adui zake, utosi wenye nywele wa mtu afulizaye kukosa. Bwana alisema, kutoka Bashani nitawarudisha, nitawarudisha kutoka vilindi vya bahari. Uuchovye mguu wako katika damu ya adui zako, na ulimi wa mbawa zako upate sehemu yake. Ee Bwana, wameiona mienendo yako, mienendo ya Mungu wangu, mfalme wangu, katika patakatifu.
Waimbaji hutangulia, nyuma yao wapigao vinanda, kati ya wanawali wapiga matari. Mhimidini Mungu katika mikutano, Bwana katika makusanyiko ya Israeli. Yuko Benyamini mdogo, mtawala wao, wakuu wa Yuda kundi lao, wakuu wa Zabuloni, wakuu wa Naftali. Ee Mungu, uziamuru nguvu zako. Ee Mungu, uwe hodari uliyetufanyia makuu. Kwa ajili ya hekalu lako Yerusalemu, wafalme watakuletea hedaya. Mkemee mnyama manyasini, kundi la mafahali na ndama za watu. Hata wanyenyekee na kuleta vipande vya fedha, watawanye watu wapendao vita. Masheki watakuja kutoka Misri, Kushi itamnyoshea Mungu mikono yake mara. Enyi falme za dunia, mwimbieni Mungu, msifuni Bwana kwa nyimbo. Apandaye mbingu za mbingu za tangu milele, aitoa sauti yake, sauti ya nguvu. Mhesabieni Mungu nguvu, enzi yake ijuu ya Israeli, na nguvu zake zi mawinguni. Mungu ni mwenye kutisha kutoka patakatifu pako, ndiye Mungu wa Israeli. Yeye huwapa watu wake nguvu na uwezo, na ahimidiwe Mungu.